Malengo ya huyu wa nje ambaye ni mavumbi, lengo lake ni kifo. Nia yake, malengo yake ni kifo. Ndiyo maana unamkuta mtu kwa sababu ya mambo ya mwili tu ametengana na watu, amekosana na watu, anapata stress, anakufa. Kwa sababu nia, objective, malengo hasa kila mara mwili unawaza tu, nitamuaje huyu? Atakufaje? Mwili unawaza tu, atakufaje huyu? Atakufaje? Nimtenge na watu wanaompenda, nimtenge na familia yake, nimtie stress, atakufaje? Kwa sababu nia ya mwili, malengo ya mwili. Yaani hapo hapo mko wawili mna malengo tofauti. Nia ya mwili ni mauti. Tusome mstari wa 6 wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Tusome kwa sauti. 2, 3. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Yaani yule raia wa mbinguni, ile pumzi ya mbinguni, yule mtu wa mbinguni, yeye huyu wa ndani, nia yake, malengo yake ni kukupa uzima na kukupa amani, ambaye ndiyo wewe, ambaye huyo mwenye nia ya uzima, nia ya amani ndiyo wewe, ndiyo wewe. Lile ganda la nje nia yake ni kifo. Lile ganda la nje inapokosea, hujakosea wewe. Amka uende mbele, usianze kujionea bure, songa mbele. Nyumba unayokaa wamekuja halmashauri, wameibomoa, wamekubomoa wewe. Si unijibu? Nyumba unayokaa wamekuja halmashauri, wameibomoa, wamekubomoa wewe. Sasa akili tuliyosetiwa ni kwamba wamekubomoa wewe. Ndiyo maana mtu anasema naumwa. Anasemaje? Unaumwa nini? Unaumwa nini? Kichwa. Una kichwa wewe? Mara tu unapoanza kumtii wa nje umekwisha. Wewe sio yule wa nje, wewe ni wa ndani. Ukiamua kutembea kwenye maarifa ya ujuzi kwamba wewe ni mtu wa ndani, hakuna cha kukutia hofu. Namna yako ya kufikiri itabadilika, namna yako ya maamuzi itabadilika, namna yako ya mahusiano itabadilika. Utajua mimi sio mwili huu. Mwili umewekwa chapa ya Yesu Kristo. Maana mwilini mwangu, mwilini mwako wewe nani? Nimeweka chapa zake Kristo. Mstari wa 7. Mstari wa 7. Twende haraka. 1, 2, 3. Kwa kuwa nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Ehe, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Mwili huu hauwezi kutii kutokunywa pombe. Mwili haujaokoka. Mwili hauokokagi isipokuwa yule mtu wa ndani anahuishwa. Anapohuishwa, zile nguvu za mtu wa ndani zinatiririka kwenye nafsi, kwenye mwili, zinaufanya mwili kuwa mateka wa makusudi ya mtu wa ndani. Ndiyo maana mwili wa ndani, mtu wa nje ukimpa pombe ukafungua kinywa inaingia. Ukichukua JOHNNIE WALKER, ukachukua JOHNNIE WALKER ukafungua mdomo eti kwa sababu umeokoka haitaingia, itaingia JOHNNIE WALKER. Ukichukua kimpumu ukafungua mdomo kikamiminwa, kinaingia, na ukimeza unalewa. Kwa sababu yule mtu wa nje haitii sheria ya Mungu wala hawezi kuitii, lakini mtu wa ndani amejazwa nguvu. Nguvu za mtu wa ndani zinaingia kwenye nafsi, zinaukamata mwili, unakuwa mateka wa makusudi ya ndani. Umenisikia? Narudia tena, mstari wa 7. Tusome wote kwa pamoja kwa akili. Hii ni shule sasa, imegeuka kuwa shule, sio ibada. Hii imekuwa shule. Wasiopenda shule ndio walale. Haya, mstari wa 7. 1, 2, 3. Turudie tena.
Rudia tena. Mbona siwasikii vizuri? 1, 2, 3. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Malengo yote ya mwili, mipango yote ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Kwa nini mtu amependeza sana, amenunua wigi ya 200,000 ila hajawahi kutoa 200,000 kanisani? Kwa sababu nia ya mwili, yani malengo ya mwili yote ni uadui juu ya Mungu. Kwa sababu mwili hauwezi kuishika sheria ya Mungu. Tusome mstari wa 7 mpaka mwisho. 1, 2, 3. Ile nia ya mwili, ehe, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala, yani mwili hautii neno la Mungu. Mimi nimeokoka, kwa hiyo kwa sababu nimeokoka nampenda Bwana, kwa hiyo hebu twendeni pamoja disco nikawaangalia kule ndugu zangu, lakini mimi roho yangu mle ndani iko imara. Utacheza disco kwa sababu mwili hautii sheria ya Mungu na hauokoki. Twendeni, twendeni, hamna wasiwasi, kwa sababu mimi ili watoe mamba ndani ya shimo lao inabidi nawe uwe mamba, utoke pamoja nao, utakuwa mamba milele. Ili watoe kenge ndani ya shimo, uwe kenge mwenzao, alafu ndio utoke. Kwa hiyo mimi nilikuwa mvuta madawa ya kulevya nikaokoka. Nimeitwa na Bwana nivute pamoja nao, lakini sio sana, nitoke. Utavuta milele, kwa sababu mwili hautii neno la Mungu. Mwili kutokutii neno la Mungu ndio jambo linalotegemewa. Kinachofanyika ni kwamba roho inamiminwa nguvu na Mungu, na hizi nguvu za rohoni zinaikamata nafsi, zinaukamata mwili, zinaulazimisha mwili utii makusudi ya rohoni. Unapouona hukosei, ni roho yako ina nguvu, imeikamata nafsi na umekamata mwili. Mwili unalazimishwa kutii mapenzi ya nani? Ya Mungu. Lakini mwili hauokokagi. Mstari wa 8. Mstari wa 8. 1, 2, 3, tusome. Rudia tena. Wale wanaofuata mwili, najisikia kula, najisikia kulala, najisikia njaa, najisikia kwenda kumwona mama Mbeya, najisikia kwenda Kigoma, najisikia kununua viatu, najisikia niolewe, najisikia kukosa mchumba kunanipa tabu, najisikia kusoma shule, sina wazazi, sina mchumba, nasikia kama kichwa kinaniuma. Hawawezi wakampendeza Mungu. Hiyo ndiyo shida yako wewe. Si rahisi ukampendeza Mungu, kwa sababu unapojisikia usingizi huu unawaza wewe umejisikia usingizi. Sio wewe. Wewe haulali wala hausinzii, ila yule mtu wa nje ndiye anataka kusinzia. Inabidi umwambie, nafsi yangu na vyote vilivyo ndani yangu, msikie Bwana mwamba wa wokovu wako. Haleluya!